Karibu mtazamaji katika kipindi hiki maalum, kipindi kinachokupa fursa ya kuwaona na kuwasikia watu wenye haiba kubwa katika historia ya Tanzania. Tupo mjini Arusha, sehemu ambayo tunataraji kukutana na Mzee Samuel Kasori. Mzee Samuel Kasori ni katibu muyeka wa mwisho wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee huyu ana mambo mengi yanayomhusu, lakini kubwa zaidi yanayomhusu Mwalimu. Amefanya kazi kwa karibu naye sana. Jiji la Arusha ndipo anapokaa mzee huyu, Mzee Samuel Kasori. Tafadhali ambatana nami hadi pale nitakapokuacha.
Oh, marhaba, karibu karibu karibu.
Shikamoo. Asante sana.
Habari za Dodoma?
Safi.
Na habari za TBC?
Nzuri kabisa. Nimefurahi kufika nyumbani kwako.
Karibu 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 karibu.
Asante sana. Asante. Mtazamaji, nimefika nyumbani kwa Mzee Samuel Kasori. Yeye ni katibu muyeka wa mwisho wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kufika kwetu hapa na kumuona Mzee Kasori ni jambo la faraja kubwa, kwa sababu sio tu kupata habari zake, lakini kubwa zaidi ni kupata habari za Mwalimu, habari za Mwalimu kwa undani zaidi. Bila shaka utafurahi kusikia mahojiano yetu. Mzee Kasori, kwanza kabisa nimemwambia mtazamaji kwamba wewe ni katibu muyeka wa mwisho Mwalimu.
Ni kweli.
Baadhi ya wengi hawafahamu tunapozungumzia katibu muyeka tuna maana gani na majukumu ya mtu wa namna hii ni yapi. Pengine ni fursa nzuri sasa tuanzie hapo katika mahojiano yetu.
Ndugu yangu Bakari kutoka TBC, ni swali zuri lenye kuhitaji ufafanuzi kwamba katibu myeka kwa rais anakuwa na majukumu gani ya kutimiza. Moja, katibu myeka ni kiungo wa rais, idara za serikali na wananchi katika nchi husika. Ni kiungo kwa kuratibu shughuli mbalimbali zinazotoka kwenye idara hizo, wizara na wananchi, na kuzipangia utaratibu, ipi itangulie, ipi itafata, na kupokea vile vile mawazo mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazotoka ndani ya jamii katika taifa. Katibu myeka vile vile, licha ya hizo, anashughulika na hata shughuli binafsi za rais mhusika. Kwa mfano mimi nilikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama mlivyokwisha sema katika swali lako, wa mwisho. Walikuwa walionitangulia. Mmoja ninayemkumbuka ni Mbuta, baadaye akaja Butiku kwa muda mrefu sana, akawa anasaidiwa na Batao. Sasa wote hao walipokuwa wamestaafu, mimi ndio nikateuliwa, nikaendelea naye mpaka alipofariki.
Umetusaidia pia kutoa ufafanuzi huo, kwa sababu unaposema wa mwisho bila shaka atakuwepo wa kwanza. Sasa lengo hasa ni kujua habari zako na za Mwalimu, lakini moja ya jambo ambalo nimelifurahia sana ni kuwepo kwa maktaba ndani ya nyumba yako, lakini kubwa zaidi maktaba yako kwa kiasi kikubwa kuna vitabu na nyaraka za Mwalimu.
Ndio, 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 ndio.
Mantiki hasa ya kuwepo kwa kitu hiki ndani ya nyumba yako, mantiki yake ni nini?
Nijibu kwa ujumla tu kwamba karne ya 21 ambayo ndio tunayoishi hii inaendeshwa kwa matakwa kimadhehebu, uwe Muislamu uwe Mkristo, ni kwamba lazima binadamu uwe unajitahidi kuwa ni mtafiti wa kitu kinaitwa maarifa. Vitabu vitakatifu nilivyovitaja, Biblia na Korani, utakuta kuna aya ambazo zinataja kwamba angalia, huyu aitwaye maarifa asikutupe mkono, ikibidi mfate hata huko Uchina. Sasa mimi kwa heshima niliyopewa na wazazi wangu kwenda shule, nikaona kwamba Ni bahati ya pekee ambayo lazima niendelee kuilea, kuiheshimu, na kulingana na teknolojia, sayansi na teknolojia, kuna mabadiliko yanayokwenda kwa kasi kubwa sana. Usipojitahidi kuwa unasoma soma, utakuta elimu uliyokuwa umeipata miaka kadhaa iliyopita haitakuwa na maana tena kwako. Utakuwa unaishi kama mpiga ramli tu. Sasa kingine ambacho kimenishawishi kuendelea kuboresha maktaba yangu hapa nyumbani ni ile bahati niliyokuwa nayo kuishi na baba wa taifa. Huyu alikuwa mpaka anafariki alikuwa na vitabu zaidi ya 2000. Na muda wote ambaye nimeishi naye nimemuona kila siku mwalimu atakwenda maktaba kusoma. Na katika kuwapokea wageni mbalimbali, wao wamesoma labda udaktari wa binadamu, wamesoma juu ya kilimo na mambo mengine, mwalimu alikuwa anaweza kujadiliana nao kwa ufanisi mkubwa kutokana na elimu ambayo alikuwa ameipata kutokana na kusoma kwake.
Kusoma kwake. Tutapata muda mrefu wa kumwongelea Mwalimu, lakini nikupe dakika moja tu, unamzungumziaje Mwalimu kwa ujumla wake?
Mwalimu, ukiacha imani za kidini kwamba kuna Mungu, kuna malaika na kadhalika, huyu kwangu kama binadamu mwenzetu namuona ni mtu maalum sana sana kwa jinsi nilivyoishi naye. Ukizungumza juu ya Tanzania, ukipewa kwa mfano kama dakika 5 ni maendeleo yanayohusu taifa letu, usipomtaja Mwalimu basi labda utakuwa au umesahau, umepitiwa, lakini kwa vyovyote vile hutaacha kumtaja baba wa taifa. Na kwa muda nilioishi naye, nadhani pamoja na heshima mlionipa ya kuja kuzungumza juu yake hapa nyumbani, mimi niharakishe kukuambia tu Bakari Msuwa kwamba nadhani tutakuwa tumewatendea Watanzania heshima kubwa, haki, iwapo kama mtaridhia tuzungumze juu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule nyumbani kwake Butiama alikozaliwa na ambako ameendelea kuishi hata baada ya kustaafu. Amefanya mengi na akiwa amejitoa sadaka kuendelea kuishi kwa kuwapenda Watanzania, kuwazungumzia Watanzania, kutafuta pamoja nao kwa kushirikiana kuyatafuta maendeleo yenye sura ya utu. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kama mtakuwa mmeridhia, basi huu ni utangulizi tu, tuweke akiba mengi tukayazungumze tukiwa kule nyumbani kwake Butiama.
Mtazamaji, kwa nukta hiyo ya mzee Kasori, bila shaka anachosema ni sahihi. Lazima unapomzungumzia Mwalimu uwe kwa Mwalimu. Kifikra Mwalimu yu hai, matendo na mawazo yake na falsafa yake ipo mahali, napo ni Butiama. Kwa muktadha huo, safari ya Butiama lazima ianze kumfuata Mwalimu. Safari yetu imeanzia Arusha, hatimaye tuko Butiama. Nyuma yangu ni nyumba ya baba wa taifa ambayo ilikuwa ni safari yake iliyoanzia hapa kisiasa na kiuchumi na kijamii, na hatimaye safari yake ya mwisho ikaishia hapa. Tunazungumza tukiwa katika eneo la Mwitongo, eneo la Mwalimu, na kwa kauli ya mzee Samuel Kasori kwamba twende Butiama tukamwone Mwalimu. Tumefika Butiama. Nimefurahi tena kwamba tumefika Butiama.
Asante sana, asante sana.
Pengine tuanze mazungumzo yetu kwa kuambia watazamaji umuhimu wa eneo hili na mantiki ya kufanya mazungumzo haya tukiwa hapa Mwitongo Butiama.
Ni nini hasa? Karibu.
Kwa unyenyekevu nadhani ingekuwa ni jambo jema, wewe sio shehe wala mimi sio askofu wala mimi, lakini kwa kuwa tuko peke yetu hapa, ni vizuri tukajiweka mikononi mwake Mungu kwa kutengeneza maneno mawili matatu, iwe kama ni dua, tukiwa hapa kijijini Butiama kwa kwao marehemu baba wa taifa. Nitanukuu kutoka katika Zaburi sura ya 5 mstari wa 1. Nimeandika kwa ajili ya kutoingiza udhaifu wa kibinadamu. Niachukue jinsi alivyo nilivyoyatoa katika Biblia, kwamba wewe na mimi niseme kwamba katika hiyo sura ya 5 mstari wa 1 inasema, E Bwana, yasikie maneno yangu. Mimi Kasori ulioniuliza swali, namuomba kwa unyenyekevu asikie maneno yangu nitakayotumia katika kujibu swali lako na mazungumzo mengine utakayoendelea nayo. Ukaangalie kutafakari kwangu ninapokuwa natoa majibu kwako Msulwa, ili awafikie Watanzania. Sasa narudia, ukaangalie kutafakari kwangu juu ya majadiliano haya kwa faida, narudia, ya Watanzania. Na sambamba na hiyo, nitohoe kutoka katika Zaburi 141 mstari wa 3, unasema yafuatayo: E Bwana, narudia Bakari Msulwa, na hii naisema kwa niaba yako pia, kwamba tungekuwa naruhusiwa kusema pamoja wote, tungesema hivyo hivyo kwamba E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mungojezi mlangoni pa midomo pangu.
Sawa kabisa.
Hii lips zangu hizi, nisije nikasema yale yasiyofanana kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa yale ambayo Mungu alimjalia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeko hapa nyumbani ambapo amezikwa. Nyuma yetu ni kaburi lake. Sasa katika haya, baada ya kunukuu Biblia, nitamnukuu pia baba wa taifa alibahatika kuandika ka kitabu kamoja kanaitwa Julius Caesar, akizungumzia juu ya kiongozi mkuu wa dola ya Warumi. Sasa alipofariki, katika ule msiba alikaribishwa katibu mieka wake aliyekuwa akiitwa Mark Antony, asema maneno mawili matatu katika kujenga historia ya huyo marehemu. Sasa huyu Mark Antony, kwa kumkumbuka kiongozi Julius Caesar wa Warumi, katika ule msiba alisema, naja kumzika Caesar, sikuja kumtukuza. Maneno mazito sana haya, Bakari Msulwa. Wewe kupitia TBC kutafuta wastaafu wa aina yetu, tunapokuwa tunakutana, tunapozungumza juu ya viongozi, mfano huyu Julius Kambarage Nyerere, tujiweke mikononi mwake Mungu, tukikumbuka kwamba huyu alikuwa ni binadamu sawa na binadamu yeyote yule. Maovu ya binadamu hudumu wakisha kufa. Oh Mungu wangu. Na anaendelea akasema, mara nyingi mema yao huzikwa pamoja nao. Oh Mungu wangu.
Mtazamaji, eneo la Mwitongo lina maeneo mawili yaliyobeba kumbukumbu adhimu ya maisha ya baba wa taifa: jengo la makumbusho kwa upande mmoja na makazi ya familia ya Mwalimu yanayotambuliwa kama makumbusho ya Mwalimu Nyerere kwa upande mwingine. Mratibu mkuu wa makumbusho ya makazi ya Mwalimu ni Madaraka Nyerere, mtoto wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa anaeleza kwa muktasari juu ya eneo hili kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu na mzee Kasori.
Eneo hilo la makumbusho ya Mwalimu JK Nyerere Ni eneo ambalo ndio lenye makumbusho yenyewe na ni eneo ambalo linasimamiwa na Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo usimamizi ule ni wa Makumbusho ya Taifa. Alafu kuna eneo hili la makazi ya Mwalimu Nyerere ambalo tunasimamia kwa kupitia asasi ya kiraia inayoitwa Butiama Cultural Tourism Enterprise, ambapo mimi ni mratibu. Na sisi tunafanya kazi pamoja na Bodi ya Utalii katika programu ya utalii wa utamaduni ambayo inatokana na sera ya utalii wa utamaduni, sera ya serikali. Kwa hiyo ni mpango wa serikali, lakini unashirikisha vikundi vya jamii kuweza kunufaika na shughuli mbalimbali za utalii, kuachana na ule utalii ambao tumeuzoea wa Ngorongoro, Kilimanjaro, Serengeti. Na nia hasa ilikuwa ni kwamba nia ile sera au madhumuni ya sera ni kwamba kuwezesha wananchi wa kawaida kunufaika na utalii, kupata mapato kutokana na utalii. Kwa hiyo sisi pia ni washiriki katika programu hiyo, na ndio tunasimamia eneo hili la makazi ya Mwalimu Nyerere na eneo ambalo amezaliwa, eneo ambalo amezikwa. Kwa hiyo lakini tunashirikiana pamoja na makumbusho, kwa sababu hii kazi ya utalii kwa kweli huwezi kuifanya peke yako, lazima kuwe kuna ushirikiano namna fulani. Kwa hiyo mara nyingi tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wageni wanaofika hapa wananufaika na taarifa ambazo ziko hapa kuhusu Mwalimu Nyerere.
Niwaambie wale wanaofuatilia kipindi chetu kwamba jambo moja ambalo limenifurahisha ama kwa hakika limenishangaza ni jinsi mzee Samuel Kasori alipofika hapa anavyoweza kuwasiliana na familia, sio ndani tu ya familia hii kwa maana hapa tulipo, lakini hata maeneo ya jirani amekuwa akienda hapa na hapa, na mazungumzo yamekuwa ya kifamilia zaidi. Hili linanipa faraja kwamba tutamzungumzia Mwalimu kwa upana, na kama alivyosema katika utangulizi kwamba jukumu lake haliishii tu katika ule ukatibu mieka, lakini pia linahusu maisha ya kifamilia na Mwalimu. Nataka nikupe fursa ya awali umweleze Mwalimu. Mwalimu tunaweza kumweleza kutwa nzima, lakini nataka uanze kuweka msingi wa mazungumzo yetu. Huyu Mwalimu amezungumzwa sana, ameandikwa sana, kwenye majukwaa ya kisiasa anatajwa sana, lakini Mwalimu unayemjua wewe na pengine wengine hawafahamu ni Mwalimu wa aina gani? Hili ni kuachia wewe kwanza kabla sijakuuliza swali linalofuata. Karibu.
Utakumbuka Bakari Msulwa, ile dua tuliyoomba kumzungumza Mwalimu mwenye utukufu wa aina hiyo. Nianze kwa kuangalia sifa maalum alizokuwa nazo. Ninaposema sifa maalum, nimekwambia alizaliwa hapa katika mazingira ya kawaida kabisa ya Kiafrika. Nasisitiza mazingira maalum kabisa, tena kijijini, barabara za vumbi. Umeona kuna tumbili wanapita hapa, kila kitu kinaonyesha utakatifu wa kijiji, sio mjini. Sasa ndiye huyu unasema nimzungumze. Sasa kwa muda niliokuwa naye, kwa kumwangalia kiuhalisia, nilikuwa nimsoma katika vitabu nilipokuwa napitia shuleni, katika somo la uraia, shule za msingi, za kati, yani primary, middle school, secondary mpaka chuo kikuu. Huyu nimekwenda shule akiwa bado ni mwanaharakati, sijui hata alipokuwa akitokea. Mimi huko kwetu Majita huko katika wakati huo ni wilaya sio mkoa ya Musoma hii ambayo ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Ziwa Mwanza. Sasa huyu nimekuwa nikimsikia sikia. Sasa nitangulia awali kabisa kusema kwamba Mwalimu, sifa hizi tutakazozizungumza, hakujitengeneza.
Na kule alikokuwa amepitia kusoma akakutana na akina Tibandebage huko na akina Nkrumah huko na nini, wakawa wanasaidia kumjenga. Wakati wanakutana wenzake hapa kijijini, wazee wake katika shule, kwa maana nayoizungumza katika jamii pana ya mazingira ya Tanzania ya kimataifa, wanamtengeneza baba taifa, na hatimaye anakuja kuwa Bakari Msura na sifa zifuatazo. Nimeziorodhesha hapa ili kusudi nisije nikaacha hata moja, kwa faida ya kipindi hiki maalum, kipindi cha maana sana ambacho nadhani ujivune kwa maono uliojaliwa wewe na mkurugenzi mkuu Rioba kuja kutengeneza kipindi hiki kuwapatia Watanzania. Sasa sifa ya kwanza, lakini si katika umuhimu, nimezichanganya changanya tu, zote ni muhimu, ni kwamba alikuwa ni muumini wa dhati wa usawa wa binadamu. Alichukia, nasisitiza, ubaguzi wa aina yoyote tangu ujana wake katika shule mbalimbali alizopita. Tutazungumza hayo baadaye. Kutoka hapa hapa kwenye mazingira ya kawaida na mchango aliyoupata kutoka kwa jamii kubwa ya kabila lake na Watanzania na kwingine, akajizolea sifa ya uadilifu ambao ulikuwa hautiliwi shaka. Ndio huyu Kambarage Nyerere, miaka 20 leo hatuko naye, tunayemzungumza. Hakupenda kujilimbikizia mali huyu. Kwake daima nilimuona akijinasibu kwamba urais si mtaji kama wa kujilimbikizia mali, kujitengenezea utajiri. Nitakuonyesha baadaye nyumba aliyoijenga hapa kwa kukanyaga udongo wa hapa kwao, akaijenga, akaiezeka kwa nyasi, baadaye akaiboresha kwa kupewa mkopo na padri mmoja aliyekuwa akiishi hapa. Kwa mwalimu, sasa umeendelea kuwa kivutio cha taifa, hebu boresha ile nyumba kwa kuweka mabati. Akampa hela aende kununua hayo mabati, na alipokuwa ameajiriwa akataka kurudisha ule mkopo. Tutayazungumza hayo baadaye. Nasema hakupenda kujilimbikizia mali kama wanavyofanya viongozi wengine. Nyuma yetu hapa katika hili, labda nichomekeza hapa kwa haraka haraka pia, kwa kutopenda kujilimbikizia mali. Watazamaji wa kipindi chako, wasikilizaji wa kipindi chako, hii nyumba alipewa zawadi kama amiri jeshi mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Ndio hii ambayo mliwahi kusikia kwamba wakati wanasanifu ramani aliyoiona hakujua itatokea namna gani, kuja kuiona akakuta ni kubwa kuliko hata nyumba ya Jimmy Carter rafiki yake aliyeko kule, rais mstaafu wa Marekani. Sasa nyinyi mnajitoa hela zenu, wala sio za serikali, mnakatwa mishahara kunijengea. Mimi nimekuwa tembo kuja kuishi kwenye nyumba kama hii,
Tunakumbuka hiyo hotuba.
mnayakumbuka. Sasa yote haya ni katika kusisitiza imani yake katika kunyenyekea kwa Watanzania, asipende kujilimbikizia mali.
Kwa mimi nataka nyumba ndogo tu.
Hiyo ilikuwa ni sifa yake nyingine. Sasa huyu kwa unyenyekevu wa aina hiyo, kwa kuzingatia mazingira alimokulia na nini, hakupenda afanane kama ni kiongozi wa kuabudiwa. Unaona, kutafuta utukufu wa aina yoyote. Nimetaja utambulisho wake katika kumsema katika lugha ya kawaida sasa kwa Tanzania, Mwalimu. Hakupenda kuabudiwa, na kwa aina hiyo akakana kuitwa hadharani, kuitwa mheshimiwa. Jamani, niiteni mwalimu tu. Ndiye huyu ambaye tuko kwake leo hapa Butiama. Moja ya sifa nyingine ambayo mlitengeneza hata katika misafara yake ilikuwa ni ya kawaida kabisa. Vikorombwezo pu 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 barabarani. Yeye na hata nilipokuwa naye mimi mwenyewe alikuwa ananiambia niwaambie askari wanapopita magari yasisimame. Yawezekana katika msafara huo wengine wana haraka ya kupeleka wagonjwa hospitali. Sasa wewe unafunga barabara eti aabudiwa anapita bwana mkubwa. Hakutaka kuabudiwa, kwamba wapunguze tu, tupishane kwa utaratibu mzuri.
Waende wawahi, kama ni wagonjwa wafike haraka hospitali. Na sio lazima uwe mgonjwa, unakwenda labda kwenye shughuli nyingine, taasisi na muda maalum uzikute hazijafungwa. Sasa unafunga barabara saa 2 3, anapita Kambarage kwa mambo kama ya kuabudiwa abudiwa. Alikuwa akichukia rushwa sana, akiifananisha kama uhaini. Na unajua Msurwa, adhabu ya uhaini sehemu nyingi duniani ni kupigwa risasi, unanyongwa au kwenye mti hivi kitanzi hapa. Sasa yote haya aliyasoma kwenye Biblia alipokuwa amebatizwa hapa kwao, akaisoma akaiamini dini yake. Kwa hiyo akaona humo kwenye Biblia pameandikwa neno rushwa, akaichukua na bendera, tutaisema. Sasa alikuwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Neno haki, Msurwa, ndio utakuta huyu Kambarage ndio anasema utawala wa sheria, lakini alikuwa akijituma kabla na baada ya kuwa kiongozi, akiwa rais na amestaafu, ameendelea kupigia kelele neno haki, haki, haki. Haki ndio inazaa amani tunayozungumza. Hutapata haki popote pale, hutapata popote amani, nirudie, kama neno haki haliko ndani ya moyo wako, usoni mwako, katika mboni zako za macho. Kwa hiyo huyu haki za binadamu ameizungumzia mara nyingi katika uongozi, katika utawala na katika kutenda haki. Alikuwa akichukulia yeyote anayekuja mbele yake atamsikiliza kwa unyenyekevu, hatapenda kushawishi vionjo vyake kwamba sema hivi, sema mwacha aseme haki, hata kama wamemleta mbele yake, labda alisikika akimsema vibaya mwalimu, atazungumza naye tu katika mazingira ya kawaida. Alikuwa ni jasiri sana katika kutetea masuala ya msingi. Kwako masuala ya msingi ningekuuliza ni nini, nisikusumbue. Masuala ya msingi ni umuhimu wa kupeleka vijana wetu shuleni. Kusoma ni haki ya msingi. Kuwa na makazi ya maana. Ndio maana hata tulipokuja kupata uhuru pale 1962 akazungumzia swala la makazi bora. Ni haki ya binadamu ya kuishi mahali pazuri, aweze kuchangia vizuri katika maendeleo ya taifa lake. Unaona? Haki hii ya kuabudu ni haki ya masuala ya msingi haya. Mwenye dini yake mwacha aende kuabudu, ya kuletea habari wewe kama kiongozi aende awasikilize, ni haki ya msingi. Kwa hiyo haya alikuwa anayatetea kwamba yeyote anayejisikia kwamba ana neno la kufikisha kwake kama kiongozi, akijitambua kwamba uongozi ni dhamana, haya ni masuala ya msingi ambayo alikuwa anajiona kwamba kamwe yasikanyagwe kanyagwe. Na katika hiyo nakumbuka hata wakati akisoma Makerere pale na baadaye akaenda Edinburgh kule Scotland, mambo ya ubaguzi baguzi, nikianzia pale Uganda, katika gazeti moja linaitwa Uganda Argus, alikuwa anaandika kwa kutumia jina la kugushi. Nalijua siku ikipatikana nitakwambia kwa kipindi maalum. Na hata alipokuwa rais, mambo mengine ambayo hata vyombo vya serikali walikuwa wanapotosha potosha, alikuwa akichukua kalamu na kuomba nafasi katika magazeti, anaandika mwenyewe katika jina maalum ambalo kuna siku nitakueleza. Anaweka msimamo mzuri kuleta mambo haya ya kujali mambo ya msingi yaweze kuwa kama ni oxygen ya kuongoza Watanzania. Katika Alipokuwa anaendelea kutafuta na baadaye taifa letu kupata uhuru, ndani ya moyo wake kama sifa maalum pia ilikuwa ni kuwa na uongozi wa pamoja shirikishi. Unaona? Na katika uongozi wa pamoja alianzia hapa hapa tulipo Butiama. Hapa unaona ni kijiji, lakini kulikuwa na watemi 12. Sasa ukipewa hapa saa moja tu unazunguka kijiji kizima. Hawa machifu wote walikuwa nini? Kwa nini wasiwe pamoja, wawe na sauti yao pamoja, wanaweza kuzungumza vizuri zaidi kwamba tukiwa na chifu mmoja labda ndiye Brito baba yake, basi huyu awakilishe wengine kwa karibu zaidi. Umoja. Kwa hiyo hata kabla ya kuja kuzungumza juu ya umoja wa Afrika na umoja katika UN, hapa hapa alianza akiwa kijana, anasema hawa Wazanaki wakoje? Kaeneo kidogo tu, machifu wote hao wa nini? Umoja ilikuwa ni sifa moja ambayo kama kijana mpaka amekuja kustaafu na mpaka amezikwa pale alikuwa akiitetea.
Yeah. Nataka niwaambie wanaofuatilia kipindi hiki kwamba Mzee Kasori, Mwalimu alikuamini sana, na moja ya taarifa alikuwa ananipatia kabla ya kuanza kurekodi kipindi chetu ni jinsi Mwalimu alivyokuamini kubeba dhamana ya kushika amana zake za benki. Ni kitu ambacho kimenisisimua sana, na ukanielezea jinsi Mwalimu alivyokuwa anakueleza mambo binafsi ya kwake na ya familia. Pengine wape picha wanaofuatilia kipindi hiki juu ya ukweli huu wa Mwalimu, wewe kuhisi kama Mwalimu amekuweka karibu, sio tu kama katibu mweka wake, lakini kama sehemu ya familia, kama mwanawe. Hebu tupe hiyo picha.
Umetumia neno zito kuliko labda maneno ninayoweza kutumia kueleza hilo. Kuniamini wewe kwa niaba ya serikali kupitia TBC, ni nini ambacho umetumia kuniamini kunileta hapa? Maana kuna wengine ambao mngeweza kuwachukua tu, sio lazima kwamba wao wamefanya kazi serikalini, mngeweza kwenda kwa aliwaamini pia. Si ajabu sana kuliko mimi. Jibu langu rahisi ni kwamba sijui,
Lakini ni jambo la ukweli.
nisije nikawa mpiga ramli. Ilivyotokea nitakueleza tu kilichotokea.
Na bila shaka
Niwaachie Watanzania
wapate picha hii.
wanihukumu kama kweli niliaminika au sikuaminika. Mimi kujitukuza kwamba nilikuwa ni mtu maalum sana wa kuaminika kwa baba taifa, kwa kweli hata mpiga ramli atakuwa ni wa maana kuliko mimi hapa. Lakini ilivyotokea, wakati nimeteuliwa, kuna mambo kadhaa yalikuwa yanatendeka. Nashangaa kwa nini mimi nakuwa mbele yake kupokea maelekezo, baadaye nayaona kama ni maagizo mazito kutoka kwa huyu marehemu baba taifa. Ilitokea tu siku moja kupitia wasaidizi wangu, katibu unaitwa na mwalimu. Nikaenda na kitabu cha kumbukumbu, diary na kalamu mbili, kusudi moja isije ikakwama nikakosa cha kuandika labda. Ingawa nimeshakwambia kwamba ukiwa mbele ya mwalimu huendi kuchukua imla, ni kujadiliana. Kwa hiyo kubwa zaidi, mara nyingi nilipokuwa nakuwa mbele yake ilikuwa ni kumsikiliza kuliko kuandika andika. Na wale walionisaidia nilipokuwa nimeteuliwa, akina Apio, akina Kazaura, akina Mlokozi, waliniambia kwamba uwe mwangalifu unapokuwa mbele ya mwalimu, muda wote atazungumza nawe akiwa na kuangalia macho yake yote yametiwa kama gundi kwenye uso wako, hayatoki.
Na nakutazama machoni.
Na ndivyo ilivyokuwa kweli. Kwa hiyo tuendelee nijibu swali lako. Tulite nikafika, nikakuta naingia tu pale, nakuta kuna wageni wamevaa kwa unadhifu mkubwa, siwajui.
Ukafika kwa mwalimu na dayari yako.
Nikaonyesha mahali pa kukaa. Yeye mwenyewe akafanya utambulisho. Hawa ni watumishi wa serikali kutoka taasisi za fedha. Akanyamaza. Nikaona karatasi zinazunguka, tunabadilishana, inaanzia kwangu, naweka sahihi. Sikupewa muda wa kusoma na sahihi ni nini.
Nazunguka, mimi na saini sasa, tena niko karibu na yeye.
Ukasaini tukatoka.
Na saini, wananinyang'anya, wasaidizi wangu wanapeleka kwa wengine. Hawa ambao alisema kwamba ni viongozi wa taasisi za fedha. Halafu narudi kwake, yeye mwisho kusaini. Tulipokuwa tumemaliza ndio akaendelea kukamilisha utambulisho. Walikuwepo familia yake Mama Maria, baadhi ya watoto wake, Chifu Wanzagi aliyekuwa akimlea kwa niaba ya marehemu baba yake Brito, dada yake Nyangeta na dada zake wengine walikuwepo akina Nyakigi. Akasema huyu anaitwa Samuel Hussein Kasori, ni katibu wangu. Akageuka akaangalia familia yake, akasema kuanzia leo na kasimu madaraka kwake ya kutunza amana zangu za fedha, accounts zangu, kwa Kiingereza benki. Kanyamaza, ndio akanipa ile karatasi kwamba soma uiangalie, iangalie usome. Nikasoma, kaniangalia akiwa kimya, sijui alikuwa anaangalia kama nilivyokwisha kwambia mboni zangu zikoje, lakini nilitetemeka, sio mshangao tu.
Na wewe mwenyewe kwanza umepata mshangao, mshtuko.
Ile karatasi nilipoisoma nikakuta inaniruhusu mimi kwenda kwenye akaunti zake, amana zake za benki, kuchukua hela kwa sahihi yangu moja, hakuna mwingine.
Saini yako inatosha.
Nikienda benki nikisha saini, basi hela za mwalimu zitatoka. Hela za mwalimu kwa maana zake binafsi zitatoka na nitazipeleka kwake na kwa maelekezo mengi aliyokuwa ananipatia. Kusoma ile aliona
Unatetemeka.
natetemeka na jasho tele, hata kitambaa kwa kuwa niliitwa ghafla nilikuwa nimesahau kuchukua. Nikaanza hey, makubwa haya, kuna watoto wake hapa, kuna mke wake hapa, mimi hivi imetumika thermometer darubini aina gani kupima?
Ukaona sasa mwalimu ananipa jukumu hili na mke wake yupo.
Mimi ni mwaminifu kiasi gani ambaye sitachezea hela zake. Basi
Suala la uhifadhi wa mazingira ni jambo alilolipa umuhimu mkubwa sana Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Eneo la makazi yake ni mfano hai wa utunzaji wa mazingira. Kuna miti mingi na uoto wa asili. Msitu wa Muhunda, eneo linalotajwa kuwa la matambiko kwa watu wa kabila la Wazanaki wanaoishi hapa. Lakini kimsingi dhana hapa ni uhifadhi wa mazingira. Dhana hii ya uhifadhi hakuishia katika msitu wa Muhunda, imetapakaa nchi nzima. Mfano mzuri ni hifadhi ya taifa ya Serengeti ambako kipindi hiki kilitembelea. Hii ni moja ya hifadhi 22 za taifa zilizopo hapa nchini. Tanganyika ilipopata uhuru wake chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulikuwa na hifadhi tatu tu, lakini sasa zimefikia 22. Msingi wa kuthamini uhifadhi huu uliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere.
niwakumbusha Watanzania wasome Azimio la Arusha, liko katika taasisi za Ngorongoro na TANAPA, katika kiapo kwa niaba ya Tanzania alivyokiri kwa ukweli, niseme the splendor of truth aliyoonyesha Baba Taifa katika lile azimio. Tuhifadhi wanyama, tuhifadhi misitu, tuhifadhi viumbe vyote vilivyomo mle. Diversity wanasema kwa Kiingereza.
Tukiwa tunakumbuka maumbile rasmi kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Bakari Msulwa, hapa tulipo, utakapozungusha hata kamera yako, angalia utukufu wa hii miti na uasilia wa miti yenyewe. Sasa hii ameipigia kelele. Karibu karibu hapa kule Ukerewe aliweka msitu wa ambao Rubya, Sengerema msitu wa Buhindi, kule Upareni kuna msitu maalum wa asili Mazumbai, haujawahi kuguswa ovyo ovyo kama tunavyoona misitu mingine. Kwa hiyo haya unayoyaona hapa yakamsukuma anakuja kupatia taifa la Tanzania kwa utaratibu gani? Kajenga chuo cha mifugo na kilimo, kaweka jiwe la msingi pale. Katika ile hotuba naikumbuka ya kuweka jiwe la msingi, akasema wale watakao kuja hapa kufundisha vijana wetu, kama wanakuja kwa kufikiri kwamba viganja vyao kama unavyoviona vya kwangu, hebu gusa. Wanapokuja katika chuo hiki cha SUA, wakati huo kilikuwa kijaitwa hivyo, kilikuwa ni taasisi ya kilimo tu. Wanakuja katika sura kwamba walimu watakuja hapa kuwa na viganja laini laini, wasahau, wasiombe kuja hapa kufundisha watoto wetu. Nataka kufundisha umuhimu wa mazingira, kuna idara ya misitu pale. Nataka kufundisha kilimo, iko pale. Ufugaji iko pale.
Mahojiano haya na Mzee Kasori yanabainisha kuwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliishi katika fikra zake. Alisisitiza suala la kilimo na ufugaji, yeye akiwa mfano. Alifuga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Alitumia nguvu na mikono yake akisaidiwa na ndugu zake kulima katika shamba lake akitumia mbolea aliyoitoa katika zizi la ng'ombe wake. Na kinyesi cha ng'ombe alikitumia kutengeneza gesi ya kupikia na kuzalisha nishati. Mimi nakushukuru sana. Asante mtazamaji, na nimefurahi leo nimekuwa mwanafunzi wako katika darasa hili. Lakini kupitia kwetu, kama unavyosema, Watanzania watakuwa wamekusikia na wamekuona. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki na hususan mgeni wetu mwalikwa Mzee Samuel Kasori, katibu muyeka wa mwisho wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, Reginald Ndesika na mpiga picha Msechu kutoka kanda ya kaskazini Arusha. Mimi ni Bakari Msulwa na kushukuru sana mtazamaji kuwa mmoja wa watazamaji wa TBC. Asante na kwaheri.